بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat, tutaondokea katika alfaslu rabi', kipengele cha nne, na kipengele hiki kinazungumzia ahkamun takhtassu billibasi walhijabi, hukumu ambazo zinafungamana au zinahusika billibasi, zinahusika na mavazi, walhijabi, kadhalika vile vile zinahusika na hijabu ya mwanamke ya kisheria. Awalan, kwanza kabisa, sifatul libasi shar'i lilmuslimati, sifa ya vazi la kisheria kwa mwanamke wa Kiislamu. Sifatul libasi shar'i lilmuslimati, sifa ya mavazi ya kisheria kwa mwanamke wa Kiislamu, mavazi yake yanatakiwa yaweje? Maana humu mwetu wengi wanavaa, lakini ukiyapima kisheria mavazi hayatimizi vigezo, na wengine ni wake wa maustadhi kabisa, ni wake wa walimu, lakini mavazi yao hayatimizi vigezo vya kisheria. Ni aibu kubwa. Anasema yajibu, inawajibika, an yakuna libasul mar'ati almuslimati dhafiyan, inawajibika liwe vazi la mwanamke wa Kiislamu ni vazi pana au ni vazi kubwa. Dhafiyan, pana au kubwa lenye kutosheleza. Yasturu jamia jismiha, ambalo sifa yake itakuwa linasitiri mwili wake wote, pasipatikane sehemu isipokuwa vile visehemu vilivyoashiriwa na kuruhusiwa katika sheria ambavyo hivyo vinaweza kuonekana. Mathalan, jicho aweza kulitoa mwanamke likaonekana kiasi fulani hivi ili aone njia, lakini uso kamili unaonekana wa mwanamke wa Kiislamu haifai katika sheria ya Kiislamu, ni makosa makubwa. Sasa anasema masala ya mavazi bwana, yajibu an yakuna, inalazimika iwe libasul mar'ati almuslima, vazi la mwanamke Muislamu, dhafiyan, ni vazi pana au ni vazi kubwa, yasturu jamia jismiha, linalositiri mwili wake wote. Linasitiri kivipi? Ani rijali alladhina, linamsitiri kutokana na wale wanaume ambao laisu min maharimiha, hawamo katika maharim zake. Mahrim ni yule mwanamme ambaye anaharamika kumuoa mwanamke huyu kwa njia ya nasabu au kwa njia ya uozi, huyu anaitwa mahrim. Ikiwa mume anahusika, ana mchanganyiko na mwanamke kwa uozi, yani amemuoa kwa njia ya ndoa, mume huyu kwa kipindi hiki tunasema ni maharimu yake mke huyu. Maharimu kivipi? Kwani kazaliwa naye huyu? Hapana, hakuzaliwa naye. Lakini kwa njia ya mafungamano ya ndoa twamwambia huyu mume ni mahrimu yake huyu. Ndugu za mume si mahrim kwa mwanamke huyu, wala ndugu wa mke, wale wanawake wale ndugu wa kike, dada zake, huyu mwanamume sio mahrim zake, kwa sababu mafungamano ya familia hii na familia hii ni hawa watu wawili, mke na mume. Mume huyu ndiyo mahrim ya mwanamke huyu na mwanamke huyu ni mahrim kwake huyu.
Waliobakia pembezoni mumot, mashemegi, manani, basi hawa wote Mtume amesema hawa ni kifo tu. Alhamu almaut. Shemegi ndo mbaya zaidi, ndo kifo wa kumwogopa. Sasa kama na ndugu yako mwanamme, baba mmoja mama mmoja, huyo ndo wa kumwogopa zaidi kwa mkeo kuliko hata mtu ambaye, kwa sababu huyu ule ushemegi, huyu ni kaka wa mume wangu. Aha, basi mafungamano, maelewano mepesi zaidi hapa. Huyu kaka mume wangu huyu, watakaa watatia story, watafanya hivi, watafanya hivi. Wewe umesafiri, umetoka huko, umwambia kakako nenda kapeleke nyama nyumbani, kamchukue wife mpeleke wapi? Hey, hey, hey. Huyu ndo akuogopa zaidi, kwa sababu huyu hazunguki. Mwingine mpaka azunguke apate ukaribu na mwanamke, yazunguki. Hawa ndio matata zaidi. Kwa hivyo tukizungumza umaharimu unakuja kwa sababu kama hiyo ya ndoa, au umaharimu unakuja kwa sababu ambayo hiyo ndio asli sababu ya udugu. Wale ambao ni haramu kumuoa mwanamke huyu, babake, mwanawe, kakake, ammi yake, yani wale watu ambao ni haramu, mjomba wake, hawa ndio wanaitwa nani hawa? Mahrim zake, babu na wengineo. Sasa kwa hivyo mwanamke atalazimika kuvaa vazi lenye kusitiri mwili wake wote. Wale wanaume ambao laisu min maharimiha, hawamo katika maharim zake, wasione chochote katika mwili wake. Wala takshifu limaharimiha, wala mwanamke huyo asikashifu, asije akaweka wazi vikaonekana, kuwaekea wazi wale maharim zake vile vile, yule baba yake, kaka yake, ami yake, wale maharim zake vile vile hatakiwi kuwakashifia na kuwaonyesha, illa isipokuwa ma jaratil adatu, mambo ambayo imepita desturi, bikashfihi, kuviweka wazi vitu hivyo, min wajhiha, ikiwemo uso wake, wa kaffaiha, na viganja vyake viwili vya mikono, wa qadamaiha, na miguu yake miwili. Angalia vizuri, anasema hata hawa mahrim zake hawa, huyu ni kakaangu huyu, baba mmoja mama mmoja huyu, huyu ni ami yangu huyu. Mwanamke hatakiwi kujiachia ovyo ovyo. Sheria inalinda, inalinda, inalinda. Ni mara ngapi tunasikia sisi kuna baadhi ya mijana dume khabithi inastarehe na watoto wao walio wazaa wenyewe, na mara nyingine kaka wa baba mmoja mama mmoja analala na dada yake aliyezaliwa naye tumbo moja, na mara nyingine ammi hulala na mtoto wa kakake, na mara nyingine hivi na mara nyingine vile. Yote haya hupelekea kwa sababu hawa ni mahrim. Tayib, ni mahrim, lakini maumbile ya mwanamke yameumbwa kuvutia, yameumbwa kuvutia, na hakuna binadamu aliyochongwa. Watu wote wameumbwa kwa, na ndani ya moyo kuna pande la nyama. Ili pande la nyama hili ni matata sana, hili likitetereshwa kwa hisia fulani linaweza likaharibu kila kitu. Baba akalala na mwanawe wa kumzaa mwenyewe, kamlea mwenyewe, kamnulia pempas, kamtawazisha mavi mpaka basi. Sasa hivi analala naye kama mkewe na wanaridhishana kabisa kabisa. Hasa yote ili kufunga milango ya dharura. Tutakuja kusoma katika upande wa funga, mtu anakatazwa kumbusu mama yake au kumbusu mkewe mchana wa Ramadhani ikiwa hawezi kuzimiliki shahawa zake na matamanio yake, kwamba kumbusu kwake kunaweza kukasisimua msisimko fulani, kambusu mama yake au dada yake. Asili ni halali mtu kumbusu mama yake, lakini kama kubusu kule kutapelekea msisimko fulani kwamba subhanallah, joto fulani kalipata, do, kwanza ni khabithi huyu jamaa, alafu baada ya huo khabithi ndio huo binadamu unafuatia. Ndio utasisimka vipi na mamako, khabithi mkubwa. Lakini ndio kuna ubinadamu baadaye unakuja. Sasa dada ndo kabisa makamo hivi, yeye na dada yake kazaliwa yeye kisha kazaliwa dada yake, anaiona shughuli ilivyo, yeye mwenyewe anameza mate, du, atakayemuoa huyu, anameza mate. Basi akaambiwa mwanamke, hata hawa maharimu zako hawa, basi usijiachie achie ovyo, isipokuwa vile vitu ambavyo desturi imepita kuonekana vitu hivyo. Kakaa mikono kidogo inaonekana, viganja vya mikono hivi, kadhalika uso, kadhalika sehemu za miguu chini huku aweza kuonyesha. Ama tena baada ya hapo tena kwamba ndio yupo na dada zake na kaka zake, na kavaa kisketi tena mpaka hapa, yupo na kaka zake ndio mara anataniana masahara kama tukabua kofi la makalio, dada yake kakake huyo, ndio anakwenda hivyo, kwa sababu ndio unapita mbele yake, mkia unapepesuka. Kwa hivyo hivyo.
Yote hayo sheria inafunga milango hiyo. Wala takshifu, wala asije akaweka wazi mwanamke limaharimiha, kwa hao maharimu zake asije akawaachia wazi, illa isipokuwa atawaachia wazi ma vile vitu ambavyo jaratil adatu bikashfihi, imepita desturi, ni desturi imezoeleka ya udugu kikawaida kwamba huyu mwanamme anaweza kumuona huyu sura yake, anaweza kumuona viganja vya mikono, anaweza kumuona miseme. Desturi imepita hivyo, zaidi ya hapo hamna kwamba eti ndo kakaa mbele ya nani zake katoa ziwa ananyonyesha hivi. Vipi we? Chumba hamna? Nenda chumbani kanyonyeshe huko. Ah, hapa tuko maharimu zake. Maharimu vipi we? Wewe unajua kaka yako huyu uko na mkewe leo ya ngapi kabaniwa hanyonyeshwi? Sasa wewe mtolea ziwa hivyo? Hebu kanyonyeshe ndani huko. Aondoshwe dada hapo, ambaye kanyonyeshe ndani huko. Mambo ya kukaa tena kichwa wazi, misuko imekaa hivi na hivi. Si kwamba sheria hairuhusu kaka kumuona dada yake nywele, lakini kufunga mlango wa ibilisi, kufunga wanaita saddu dharaia, kufunga ile milango na nyanja zote za fikra mbaya. Anaambiwa hata huyu kakako usimwachie, mwachie kuona namna fulani za misuko ya nywele, pengine mkewe hamsukii hivyo. Jana jike lake likikaa huko lasuka matunguu fulani hivi, nywele moja imeanguka kama pembe za mnyama gani sijui. Leo anakuja anamuona dada yake sijui au ami anamuona mtoto wa kakake. Ni haramu kumuoa mtoto wa kakake, lakini anamuona anasuka hivyo, alimradi anamshtua roho yake na hivi na kwenda ehe. Sasa kufunga mlango huu wa kiibilisi mpaka tukaja tukasema hii, we ami unamzoza mtoto wa kaka yako, ili tusifike huko, basi mapema huo mlango ufungwe. Illa ma jarat al'adatu bikashfihi, isipokuwa vile vitu ambavyo imepita desturi kuviweka wazi vitu hivyo. Min wajhiha, ikiwemo uso wake, wa kaffaiha, na viganja vyake vya mikono, wa qadamaiha, na miguu yake. Jambo la pili, an yakuna satiran, inawajibika hilo vazi hilo atakalolivaa mwanamke liwe ni lenye kusitiri, lima waraahu, kwa kile kilichomo ndani yake au kilichomo nyuma yake, kwamba hili vazi alilolivaa huku ndo kunaitwa waraa huku, umeona ndani huku. Kwa hivyo hii kanzu yangu isionyeshe lima waraa, kile kilichopo nyuma yake, yani ile ngozi, ule mwili uliomo ndani ule. Kwa vazi atakalolivaa mwanamke isiwe ni kitambaa ambacho ni kitambaa lakini transparent, ambacho ukisimama hivi waona hata rangi waweza kuibagua rangi ya mwili wake ikoje. Tuelewana vizuri? Shepu yote yaonekana, si kwa sababu ni nyembamba, pana, lakini hicho kitambaa chenyewe ni vile vitambaa vya 350, na wakati mwingine vinakuwa ghali, lakini vya kumvalia mume ndio vinakuwa ghali hivyo. Kwa kiguo fulani hivi kinauzwa 250,000, ukikitizama upumbavu mtupu, matobo, yani nyavu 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 ya kuvulia perege, lakini ndo nguo ya pambo ya kumvalia nani? Lakini mume. Tuelewana vizuri? Akionekana kavaa, lakini kiuhakika hajavaa, anamtega mumewe. Sasa hizo nguo kama hizo, vitambaa vile vyamba, yani ukiona una hivyo havai mtu mbele ya kaka zake kabisa kabisa, sheria haijaruhusu hivyo kabisa kabisa. Yajibu, itawajibika, an yakuna satiran, hilo vazi liwe ni lenye kusitiri, lima waraahu, kwa kile kilichomo nyuma yake au ndani yake, yani ile mwili wake usiwe unaonekana. Fala yakunu shaffafan, basi hilo vazi lisiwe shaffaf. Shaffaf maanake ni kitambaa ambacho chepesi ambacho imeitwa shaffaf kutokana na ile fi'li ya kushuf, kuangalia. Kwa hivyo shaffaf ni chenye kuonyesha, yani mhitaji kizungu ndio transparent, sio? Yani kiguo ambacho mtu akitizama kile kitambaa chake nyavu kinachuja, tuweza kuona ndani. Fala yakunu shaffafan, hiyo nguo isiwe ni yenye kuonyesha. Yura, ikaonekana kwa kupitia hiyo nguo, yura, ikaonekana min waraihi, kule ndani yake kule ikaonekana launu basharatihi, launu basharatiha, ile rangi ya ngozi yake mwanamke ikawa inaonekana kwa ndani, hali ya kuwa juu kavaa nguo yenye kitambaa hicho. Hili ni sharti la ngapi hili? Sharti la pili la vazi la mwanamke wa Kiislamu. Kwanza, guo liwe kubwa lenye kustiri maeneo ya mwili wake yote, isipokuwa akikaa na maharimu zake, sura aweza kuiachia wazi. Kadhalika viganja vya mikono akavaa nguo ikafika kama humu mathalan. Kadhalika Nguo ikafika kwenye vifundo vya miguu, miguu chini ikawa inaonekana, hata kama kati ya piko, hata kama kafanya nini, ai, ruhusa imeruhusu hivyo, kwamba nguo isiwe ni kitambaa chenye kuonyesha ndani kina nini. Sharti la tatu, alla yakuna dhayiqa, isiwe ni nguo yenye kubana. Sasa hilo la pili, hilo nguo inawezekana ikawa pana lakini inaonyesha ndani, sawa. Hili la tatu, yaweza nguo kitambaa kizito, huoni ile rangi ya ndani kitu gani, lakini hivi tuelewana vizuri kwamba imechora ule mwili wote. Alla yakuna dhayiqan, isije ikawa hiyo nguo ni ya dhiki yenye kubana. Yubayinu hajma a'dhaiha, ikawa inabainisha ule ukubwa wa viungo vyake. Hajm maana yake ni umbile, ukubwa wa umbile wa kitu. Kwa mfano wewe waenda kununua kitabu hichi, wataka kununua kitabu, mtu akwambia hicho kitabu chauzwa 10,000. Hi, 10,000 mbona kubwa? Kwani hajmu yake ikoje? Hajmu akikusudia mathalan, tunazungumza ukubwa, umeona kama hivi ule ukubwa wake, tuelewana vizuri? Hajmu yani kama ukubwa wa umbile, size ya kitu. Kwa hivyo anasema hiyo nguo isiwe ni yenye kubana kiasi cha kwamba yubayinu hajma a'dhaiha, ikawa inabainisha ile hajm, ukubwa wa viungo vyake, kwamba titi lake tukawa twaliona shape, ona ile pale titi, mkono ukubwa wake uko hivi, paja lake liko hivi, yani hajmu yaonekana iko vipi. Anasema fa fi sahihi Muslimin, imekuja katika sahihi ya Imam Muslim, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu, annahu qala, ya kwamba amesema, sinfani, kuna makundi mawili. Hunaka sinfani, kuna makundi mawili au kuna magurupu mawili, min ahli nari, katika watu wa motoni. Hayo makundi yatakayobeba sifa hizo ni makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sikuyaona hayo makundi bado katika maisha yangu. Yatakuja baadaye, watu watakuja kuyaona na yatapimwa kwa sifa. Atakayekuwa na sifa hizi tutasema wewe una sifa za watu wa motoni kabisa kabisa, sifa ya mtu wa motoni. Sinfani min ahli nnari, makundi mawili katika watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sikuyaona bado hayo. Qaumun, watu fulani au watu ambao maahum siyatun, pamoja nao wamekamata fimbo. Siyat ni fimbo za design fulani hivi, kama vile yani si mjiti, kama vile labda mathalan kamba imezongwa hivi au kama mkia wa taa vile, sawa eh? Yani fimbo ambayo inakunjika na kukunjuka zatumika, au wanaita mjeledi, mwaelewa Kiswahili hicho, mjeledi. Haya, qaumun ma'ahum siyat, ni watu ambao wana fimbo. Kaadhnabil baqari, hizo fimbo zao hizo ni kama mikia ya ng'ombe. Yadhribuna biha, watakuwa wanawapiga watu kwa fimbo hizo. Annas, yadhribuna biha annas, wanawapiga kwa fimbo hizo watu. Kwa hivyo hapa wanaingia mazombi, nani nani, wote watu ambao hutembea na virungu na fimbo, kisha wakawa wanapiga watu bila sababu. Wakiwa wanapiga kwa sababu hiyo kesi nyingine, hiyo kesi nyingine. Wewe ushaambiwa usikae barabarani, mathalan siku za uchaguzi bana, hataki kuona mtu barabarani. Ukikaa barabarani, akipita zombi akikutia virungu, wewe ndio unapata dhambi, kwa sababu dola ishatangaza sasa hivi mwisho saa 12 watu kuonekana nje. Ah, wewe saa 1 usiku wafanya nini nje? Kwa walikupiga, umefanya kosa. Ama bure bure, yakija mazombi kaja kwenye kikundi cha kahawa za watu, sijui kwa sababu chama fulani wakawapiga wenzio, basi hii ni alama kwamba hawa ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu watakuja na fimbo, wanaranda nazo, wanapiga watu bila sababu, mizombi inaingia huko. Jambo la pili, wanisaun, na kuna wanawake hao kasiyat, wamevaa nguo ariyat, lakini wako uchi. Nguo ukiitizama kavaa, unaona juu kavaa nguo ya rangi manjano, chini kavaa nyeusi mathalan, waona kavaa, lakini kwa hivyo alivyovaa yuko uchi. Mailat, wao wamekwisha potea. Mumilat, ni wenye kuwapoteza wengine.
Hii ni moja katika fasiri za wanavyuoni. Mailat anil huda wal haq, wao wamekwisha kumili upande mbovu, washaacha uongofu, washaacha haki, lakini hawatosheki kwamba wao tu waovu. Mumilat ni wenye kuwapoteza wengine, yaani wanaume wakiwaona wale huwatamani, na kisha kuwatamani huanza kurusha mishipi na kutafuta zinaa. Chanzo cha zinaa hii ni nini? Umeona wapi wewe mtu akarusha roho kwa mwanamke aliovaa shungi jeusi, buibui jeusi, kashusha na niqabu, kavaa gloves mkononi, kavaa na soksi mguuni, eti kwamba ndo kanrusha roho? Hapana, watakaoruka roho kwenye sampuli kama hiyo ni watu maalum. Watu maalum wakiona da za kunguru wale wanavyoita kunguru kwa vile wanavyovaa nyeusi, lakini walistahili kupewa jina zuri sana, lakini watu wanaita kunguru. Haya, tizama combat ile inapopita. Kuna watu wataruka roho hivyo, sio zote. Sisi wengine mpaka tuone bomba imepita safi kabisa, wahakadha wahakadha wahakadha. Sasa wanawake wenye kutamaniwa na chanzo cha zinani hawa kasiyat ariyat, ukiwatizama wamevaa nguo lakini kiuhakika wako uchi. Sasa wao mailat, washapotea katika njia ya haki, hawako katika mstari wa sawa. Lakini sio peke yao, mumilat wanawapoteza na wengine kuwavuta katika uchafu wa zinaa, wanaume wenye kuwatizama. Hiyo ni moja ya tafsiri ya wanavyuoni. Tafsiri ya pili ya wanavyuoni, mailat mumilat ni vile namna vichwa vyao, ambapo hapo mbele Mtume atafasiri hapo hiyo mailat mumilat. Baadhi ya wanavyuoni wanachukulia inafasiriwa hapo mbele kwamba wanasuka misuko mikubwa katika vichwa vyao, nywele zao walizonazo haziwatoshi, huunganisha na nywele nyingine. Kisha utakuta wanawake wa siku hizi wana vichwa kama viwili, manake hivi vinakaa, kumbe hichi cha nyuma si kichwa, ni minywele ishaunganishwa imesukasuka fulani. Au wengine vipara, wana nywele za mchicha kaa zangu hizi, lakini watie kitu kinaitwa help me fulani hivi, anakwenda ananunua darajani, anabandika help me, mwenzangu mimi na wewe ukishakuona ndo umevutiwa, sema ah, kaondoka na moyo wangu baba, si nywele zake zile, lile ni help me baba, sema na moyo wako vizuri, kama ndo kashaondoka nao. Na siku hizi hakuna hata help me, kuna vinyavu fulani hivi vya kuvaa kichwani ambavyo tayari vishatiwa nyangarika huko nyuma. Kwa hiyo mwanamke kipara bwana, kipara kipara, anavaa lile nyavu kisha nyuma, halafu harusini huyo kimbele mbele, hana wasiwasi kwa sababu alidondoke. Ma help me zamani alikuwa anadondoka, wanaona haya, lakini la siku hizi alidondoki huyo. Moja katika fasiri za wanavyuoni wanasema mailat, vile vichwa vyao vimemili, vimeelemea chini kwa ile mizigo wanaojitwika vichwani mwao. Kisha hiyo mumilat ni kwamba wanawaelemeza wanaume katika madhambi baada ya kuangalia na kuwatamani. Anasema ruusuhunna, vile vichwa vyao, kaasnimatil bukhti, ni kama nundu za ngamia, almaila, zilizoelemea. Kawaida ngamia juu huwa na nundu, sawa eh? Na ile nundu yake huwa inafanyaje? Inacheza hivi, inakwenda kama ya ng'ombe vile, sawa eh? Kwa hivyo vichwa vyao ukitizama juu kama nundu ya ngamia iliyokwisha elemea upande fulani hivi, bimaana ndo hayo wanabandika vitu au wanasuka misuko hiyo. Na tushazungumza misuko hii katika darasa za nyuma, tukasema ni haram mwanamke kusuka kwenye juu hapa ya kichwa, nywele akazifunga hapa, au usawa wa nini, usawa wa kichogo, au kuzifunga upande fulani. Anachotakiwa kuzifunga nywele zake kwa hapa chini. Tuelewana vizuri? Azilete chini hapa, lisitune hivi, isitune. Ndivyo mwanamke wa Kiislamu anavyofunga hivi. Tushasoma huko nyuma. Basi anasema watu hawa la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Subhanallah, hivi ni wanawake wangapi wenye kuyafanya haya? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hawendi peponi kwa alama hiyo tu, wewe huendi peponi. La yadkhulna aljanna, wala hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake, wala yajidna, wala hawatopata rihaha, harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na kwa hakika harufu yake, yani harufu ya pepo, la yujadu, inapatikana kutokana na ile harufu yake inavonukia. Kama mtu atakaa haya masafa yatakayotajwa hapa, basi huko anaipata harufu ya pepo. Sasa ukiambiwa fulani, we hutopata harufu ya pepo, ujue uko mbali sana na pepo.
Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hakika harufu ya pepo inapatikana masirati kadha wa kadha, mwendo wa kadha kadha, yani huo ni mwendo hauna kifani. Yani katika baadhi ya riwaya tunakuta 40 kharifan, miaka, masafa ya kutembea miaka 40. Yani wewe toka hapa tembea kwa chombo ukitakacho, ukitaka kupanda ndege, ukitaka kutembea kwa miguu, tembea utakavyo, lakini kuanzia tarehe unaondoka hapa miaka 40 tunahesabu wewe tembea. Ukisha kufika huko, kama kwa ndege au kama kwa miguu, miaka 40 wewe tembea tu huko uliko huko, harufu ya pepo inafika huko. Sasa hivi huyu akiambiwa hata harufu ya pepo hapati, yuko wapi huyu? Bila shaka yuko mbali sana, yuko mbali sana. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa, katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa. Wa qad fussira qawluhu ta'ala, na kwa hakika imefasiriwa kauli yake. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume aliposema kasiyat ariyat, hawa wanawake wamevaa nguo lakini wako uchi. Imefasiriwa kauli hii bi an taktasia ma la yasturuha. Moja katika kauli za wanavyuoni, bi an taktasia, kule kuvaa mavazi ma ambayo la yasturuha, hayamsitiri. Kwa hivyo itoshe kuwa hata kama hiyo nguo haibani, mathalan kavaa nguo pana lakini haikusitiri mahali ambayo yatakiwa isitiri, kama tulivyotaja juu. Ye kavaa sketi, hiyo sketi pana sana, lakini mpaka nusu ya miundi hapa. Tuelewana vizuri? Kwa kupitia hadithi ya Mtume iliyosema almar'atu aura, mwanamke wote ni uchi. Huyu kavaa sketi pana kweli kweli kabisa, au buibui pana kweli kweli kabisa, lakini linafika kati na kati ya miguu. Tumwambiaje? Umevaa lakini uko uchi. Hii ni moja katika kauli za wanavyoni. Kwa hivyo wasije wakajitoa wanawake kama hawa wakawasingizia wale makahaba peke yao kwamba nyie mwavaa visuruali lakini shepu yote inaonekana, au mwavaa tachmisi vinini wanaita vishumizi sijui, lakini mwili wote unaonekana. Asije akasingizia yule peke yake. Wako baadhi ya wale waviona hata wewe ambaye unavaa nguo pana lakini haikustiri mwili wote, zile sehemu zinazotakiwa zionekane, na yeye aambiwa kavaa nguo lakini yuko uchi. Waliyadhu billah. Asema fahiya kasiyatun, basi mwanamke huyo amevaa mavazi, wahia, lakini yeye fil haqiqati, kiuhakika kabisa kisheria, ariyatun, huyo anakuwa yuko uchi. Mithlu man taktasi athauba raqiqa, mfano wa wale ambao watavaa nguo nyepesi. Anaanza kutaja mifano ili watu waelewe vizuri hii ibara aliyosema Mtume, wamevaa nguo lakini wako uchi. Mithlu, kwa mfano, man taktasi, wale ambao wanavaa athauba raqiqa, nguo laini, nguo ambayo alladhi, ambayo yasifu basharataha, inaonyesha ile ngozi yake iko vipi. Huyo naye tunamwambia umevaa nguo lakini uko uchi, kwa sababu tunaona ndani, ndio ile transparent. Au thauba dhayiqa, au yule aliyevaa nguo inayobana, kitambaa kizito lakini kinabana mwili. Alladhi, kitambaa kizito ambacho yubdi, kinadhihirisha, kinaweka wazi, taqati'a khalqiha, yale maumbile au viungo vya maumbile yake, viungo vya mwili wake. Taqati'a, maungo au viungo vya yale maumbile aliyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu, mfano ujaizatiha, mfano ujaiza. Ujaiza ni makalio, yani mwanamke kavaa nguo imembana, mkia ukawa unapepesuka. Wasaidiha, kadhalika vile vile sehemu hii, mathalan mwanamke kavaa bodysuit tujalia, ni nguo inabana mikono, kisha huu mkono ukawa unafanyaje hivi, imekamata. Na ziko nguo hizo special, ni ghali kweli kweli, na sisi tuwanunulia wake zetu waende maharusini, waende maharusini na utaona hapa wasubiri daldala hapa ndani kavaa hiyo nguo ya kubana, kisha juu yake kavaa kinguo fulani hivi, lakini mkono maana asaid yatumika pia kutoka kwenye bega mpaka kufika kwenye hichi kifundo hapa sehemu hii. Nasema imebana nguo, ona bana.
Anasema hiyo ni mfano tu, nguo ya dhiki ambayo inadhihirisha baadhi ya maungo yake. Mfano ujaizatiha, maeneo yake ya nyuma yanaonekana. Wasaidiha, kadhalika mikono yake imebana, inachoreka vizuri. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Anasema wa innama kiswatul mar'ati, na kwa hakika si vinginevyo vazi la mwanamke. Kiswatul mar'a, vazi la mwanamke, ma yasturuha, ni lile ambalo litamsitiri wote. Hilo ndo vazi la kisheria. Fala yubdi jismaha, hilo vazi hilo lisiwe lenye kudhihirisha mwili wake, yani isiwe ile transparent, kavaa kitambaa ambacho tunaona ndani. Wala hajma a'dhaiha, wala isiwe inadhihirisha hajma, ukubwa wa viungo vyake, kwamba kalio liko hivi, paja liko hivi, titi liko hivi, yani nguo imebana, kila kitu akiona ukubwa wake. Wala hajma a'dhaiha, wala ukubwa ile shape ya viungo vyake. Kwa nini? Likaunihi kathifan wasi'a, kwa kuwa hiyo nguo hiyo ya mwanamke wa Kiislamu kathifan, kwanza ni pana, yani kathif ni nzito, wasi'an halafu ni pana. Anasema wa innama kiswatul mar'ati ma yasturuha, na kwa hakika si vinginevyo vazi la mwanamke la kisheria ni lile ambalo lenye kumsitiri. Sifa yake fala yubdi jismaha, halidhihirishi mwili, wala hajma a'dhaiha, wala halidhihirishi hilo vazi ukubwa wa viungo vyake. Kwa nini hilo vazi halidhihirishi? Sababu likaunihi, kwa kuwa hiyo nguo yake Muislamu, mwanamke Muislamu, kwa kuwa kathifan, kwanza ni kitambaa kizito, yani kiko heavy, kisichokuwa ukitizama hivyo ona ndani, halafu wasi'an, ni pana kabisa, haimbani ikaonyesha viungo vyake. Intaha, yamemalizia hapo maneno yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nasema tunaingia katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi al-Kitabi was-Sunnah, na hivi sasa tunaondokea katika al-mas'alatu thaniya, mas'ala ya pili. Anasema aqsamu siyami, vigawanyo vya funga. Funga zimegawanyika katika sehemu ngapi? Asiyamu qismani, ibada ya funga imegawanyika katika sehemu mbili. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu, lazima mtu afunge, zitafafanuliwa hapa mbele. Kuna wajibu alioulazimisha Allah na kuna wajibu anaojilazimishia kiumbe mwenyewe mwenyewe kajilazimishia, asili yake ilikuwa si wajibu. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu na kuna funga za sunna. Walwajibu, na hizo funga za wajibu, yanqasimu ila thalathati aqsamin, zinagawanyika kwenye vifungu vitatu. Funga za wajibu ziko katika vifungu vitatu. Saumu Ramadhana, kwanza kabisa ni funga Ramadhani, hiyo ndo number 1 katika funga za wajibu, na ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Hakuna hivi wala vile. Kama mtu hana dharura, mzima, Muislamu, ana akili timamu, afya iko vizuri, hayuko safarini, yuko ndani ya mji, lazima kufunga. Ya pili, saumul kafarati, funga za kafara, kwamba mtu kafanya kosa fulani, sawa, kafanya kosa fulani, kisha akaambiwa kosa hili kafara yake ufunge miezi miwili mtawalio. Tumeelewana vizuri bana? Huyu kamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sawa, kamuingilia mke wake mchana. We si umeshindwa kuvumilia mchana mmoja we? Sheria inakwambia utakumuta miezi miwili mtawalio. Si moja imekushinda kuvumilia, kwamba yamekubana matamanio, ukashindwa kutoka kwenda zako msikitini kulala kugaragara, ukajibakisha ndani humo, wajitia wanusa harufu za katlesi mpaka tena ukaharibu mambo. Basi miongoni mwa adabu zake ni kufunga miezi miwili mtawalio. Kwanza kama mtu ana, tutataja huko mbele masala anakuja, kama ana, kuna daraja mpaka kufika kufunga, kuna daraja za kufanya. Anasema saumul kafarat, hizi funga za kafara hizi, kwa mfano kama hivyo mtu kafanya kosa akaambiwa kafara yako hivi, hiyo ni lazima hiyo. Na aina ya tatu ya lazima, Saumu nadhiri ni funga ya nadhiri. Nadhiri ni pale mtu anapofanya jambo au anapokuwa anataka jambo kwa Mwenyezi Mungu akaeka nadhiri kwamba mie Mwenyezi Mungu akinipa kitu fulani nitafunga. Hiyo ni funga ya nadhiri, na baada ya hapo lazima itekelezwe nadhiri. Na nadhiri zimegawanyika. Nadhiri zimegawanyika. Anapoweka mtu nadhiri ya madhambi, kwanza nadhiri lazima itekelezwe. Hiyo kwanza. Mtu akiweka nadhiri sio kufunga tu, jambo lolote lile, kwamba mimi nikipata kitu fulani nitakwenda mbio hapa mpaka Makunduchi. Shekhe, tutakushindikiza. Tutakushindikiza hapa mpaka wapi? Makunduchi. Tekeleza nadhiri yako. Sawa? Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadhr. Hii ni sifa ya waumini. Ushaweka nadhiri, tekeleza nadhiri yako. Tutakushindikiza mpaka Makunduchi, utembee kwa miguu. Sasa kuna wengine waeka nadhiri za madhambi, kwamba nikipata jambo fulani, sijawahi kulewa, lakini siku hiyo hao watanitambua, napiga chupa zangu 7. Haya, kesho Mungu kampa, apiga sasa chupa 7. Oh. Kuna nadhiri kama hizi, au natembea uchi, au namtoa mke wangu uchi, au hivi. Afu hapa nimekumbuka jambo, kuna watu wanaopumbavu hapa, watu wanaweka bondi wake zao. Mtu anaweka mke bondi kwenye mambo ya mipira, Simba na Yanga, au kwenye sijui kubeti, sijui kwamba kashindwa kubeti kishapunwa huko hana pesa, anaandika bondi nini mkewe, au anaenda kukopa benki sijui wapi huko, mkishindwa kulipa mke wangu, we vipi we? Yaani mke umekuwa unamfanya bidhaa kama hivyo? Akatoa basi mke wa watu, ndo Simba ishafungwa. Anza kulia, oh manake sijui nini. Hujika, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Hili jambo lipo na linastahili kukemewa. Watu wanaweka bondi wake zao. Mke si kitu cha kuchezea hivyo. Mke ni kama yai, kitu cha kuhifadhiwa kikaekwa katika mabano bana. Mtu mpaka akitaka kufika kupata ukaribu na mkeo, jihadi kubwa kafanya. Jihadi kubwa kafanya. Kubwa sana. Isiwe hivyo, kiwe pesi pesi. Sasa wengine weka nadhiri za makosa. Sheria ya Kiislamu inasema mtu akiweka nadhiri ya halali inayokubalika katika sheria lazima atekeleze. Mtume akasema, na atakayetoa atakayeweka nadhiri ya haramu ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala asitekeleze nadhiri yake. Kwamba mtu kashaeka nadhiri, mimi nitaranda uchi nikipata jambo fulani, sheria inamwambia usiitekeleze nadhiri hiyo. Akiitekeleza anapata madhambi. Sasa baadhi ya wanawavyoni wasema afunge siku 3 kuifidia ile nadhiri, lakini usitekeleze nadhiri ya madhambi. Na hii yote yatufikisha pahala usiwekeeke nadhiri kwenye jambo. Wewe muombe Mungu akupe lako unalotaka, usiweke nadhiri kwamba nikipata mtoto nitafanya hivi. Kama unamwekea sharti Mungu hivi, nipe mtoto nikufanyie hivi, usiweke nadhiri. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe mtoto, خلاص. Tumeelewana vizuri? Hivyo hivyo masala haya yanafanana na masala ya kutundikia wake zetu talaka. Usitundike talaka. Ukifanya hivi ndo talaka yako. Ya nini? Akifanyaje? Ikiwa kwa makusudi au kwa matokezeo ya bahati mbaya. Ukitoka nje ndo talaka yako. Hali imeingia joka ndani ya nyumba, afanyeje? Moto umewaka ndani ya nyumba, afanyeje? Akae ndani kwa sababu umeambiwa ndo talaka yangu. Atatoka. Na pengine ndo ilikuwa ya mwisho inaning'inia kama roho ya mtu hivi. Alafu anakuja anamkuta mkeo yuko nje pale, anasubiri. Anaanza kulia, ni moto umewaka ndani ya nyumba na wewe ushanitunikia talaka, nifanyeje mimi? Hivyo usitundike talaka. Gombana na mkeo, lakini mwisho wa yote talaka fanya kama huioni yuko nyuma. Piganeni, ishamaliza eh? Wewe mke wangu na wewe mume wangu, imeisha hivyo. Mambo ya kufikiria talaka, hebu watu waeke pembeni nyuma huko. Sikusema kwamba talaka haramu, kila mmoja na ufahamu wake. Anasema Sheikh kaharamisha talaka bwana, watu wapigane mpaka wauane, lakini ikifikia pahala pa kutoa talaka, talaka kisheria itoke. Lakini nazungumza kwamba isiwe ni jambo ambalo watu wameleka katika nini? Nasba ayunihim, katika macho yao kwamba kitu si kitu talaka. Kitu, humtaki mwanamke mwambie bwana nishakuchoka. Au mwanamke hamtaki mwanamume mwambie bwana nishakuchoka, tusilazimishane. Lakini sio kwamba tena kitu si kitu nitakuacha, kitu si kitu, la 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 la. Kwa hivyo haya masala ya nadhiri. Na inawezekana mtu akafa akaeka nadhiri alafu akafa. Funga nadhiri eh? Mimi nikipata jambo fulani nitafunga siku kadhaa, siku 10, akafa. Hili ni deni kisheria. Hili ni deni kama la Ramadhani, kwa sababu hii ni funga ya wajibu. Hapa tunasoma funga za wajibu hapa. Basi akiweka nadhiri akifa, warithi wake kama mnavyogawana pesa baada ya mtu kufa mnarithi, haya na hizi zirithiwe vile vile.
Tuelewana vizuri? Hizi funga hizi anabeba kama mwanawe, kama babake, kama nani yake, watu wake wa karibu wanambebea deni lake, kama ni la Ramadhani au la nadhiri au la kafara. Tunafahamiana vizuri? Kwa sababu hizi ni funga za wajibu. Akiondoka duniani hajazitekeleza, anakwenda na deni mbele ya nani? Mbele ya Allah. Ikiwa deni la binadamu, mtu ukifa unaambiwa hata kama ni mtu wa peponi hapelekwi peponi mpaka lilipwe. La Allah linakuwaje? Pazito eh? Ana. Kwa hivyo anasema wal kalamu huna, lakini mazungumzo yetu hapa yanhasiru, yanadhibitika au yanafupishika. Sawa eh? Tutayabana, tutayafupisha mazungumzo yetu fi saumi Ramadhana, katika funga Ramadhani tu. Hatutazungumzia saumu al-kafarat wala tutazungumzia saumu nadhar. Anasema wa fi saumi tatawwu, lakini pia tutazungumzia katika funga za sunna. Amma baqiyatul aqsami, ama hivyo vigawanyo vilivyobakia, fayati fi mawadhi'iha, zitakuja katika maeneo yake, sio hapa, huko katika maeneo yake zitakuja insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu.